Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa majina anaitwa Comrade Mandia, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Korogwe Vijijini. Ndugu zangu, ndugu waandishi, nimewaita leo hapa kwa ajili ya jambo moja ambalo nitamani tulizungumze leo. Sasa sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Korogwe Vijijini tumeandaa jambo tarehe 19 ya mwezi huu, kwa maana huu mwezi wa 10, tutakuwa na jambo pale tarafa ya Magoma ambalo lenyewe litafanyikia kata ya Magoma. Kwa hiyo tuna jambo kubwa sasa kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Korogwe Vijijini, tamani nitumie nafasi hii kuwahamasisha, kuwashawishi, lakini zaidi kuwaalika vijana wote wa Chama cha Mapinduzi popote walipo kwamba sasa tunakutana tarehe 19 pale Magoma. Kwa Magoma pale tutakuwa na jambo, tutakuwa na jambo, tutakuwa na jambo kubwa. Jambo hili kwa malengo mawili. Mosi, tutakuwa na lengo letu la kwanza ni kuitangaza kazi kubwa ambayo inafanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima tuwe wa kweli, sisi Wanakorogwe tunajivunia na tumekuwa mashahidi kwamba ipo kazi kubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya. Sasa tunakwenda kuanza pale Magoma, tutakwenda kuwaeleza wale ambao wanaona, wana macho lakini hawaoni, kwa tutakwenda kuwaonyesha. Lakini wako watu wengine kwa bahati mbaya wana masikio lakini hawasikii. Tutatumia nafasi hii kwenda kuwaonyesha na kuwaambia ili waone na wasikie kwamba kipi kimefanyika pale tarafa ya Magoma. Yako mambo makubwa yamefanyika, shule zinajengwa pale, vituo vya afya vinajengwa pale, issue ya umeme of course kila kijiji kiko pale. Kwa tunataka kwenda kuwaeleza wananchi juu ya kazi kubwa ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kazi iliyofanywa na mbunge wetu wa Korogwe Vijijini ndugu yetu Timotheo Paul Mnzava, lakini kazi iliyofanywa na diwani wa CCM wa pale Magoma, kazi iliyofanywa na wenyeviti wetu wa vijiji na vitongoji. Kwa kuna kazi kubwa ambayo imefanyika pale, lazima sisi kama umoja wa vijana twende tukaizungumze. Lakini kama hiyo haitoshi, tunataka kwenda kufanya hamasa juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kwamba Oktoba, I mean Novemba ya mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tunaamini msingi wa maendeleo ya nchi hii ni huku kwenye grassroots, ambapo unapozungumza grassroots unazungumzia kule chini, kwa maana ya kwenye vijiji na vitongoji. Kule ndio msingi wa maendeleo. Daktari Samia Suluhu Hassan anahangaika, anashusha fedha, lakini watekelezaji na wasimamizi wa hizi fedha ni wale wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo kwa muktadha huo tunakwenda kuwahamasisha vijana mosi kujitokeza kushiriki kikamilifu zoezi hili. Na sisi tunaamini kama umoja wa vijana kwamba tunao vijana ambao wana uwezo na wanaimudu nafasi hiyo ya uwenyekiti wa kijiji ama wa kitongoji ama wa mtaa. Kwa hiyo tunakwenda kuwahamasisha wenyewe kwenda kugombea nafasi hiyo. Lakini la pili, kama hiyo haitoshi, ni kuwahamasisha sasa kwenda kuchagua viongozi ambao wanadhani wao wanaweza wakawa msaada kwao. Nataka nikwambie, mwalimu aliwahi kutuambia kwamba unaweza kupata rais kutoka chama chochote, unaweza kupata mbunge kutoka chama chochote, lakini kama una shida yako ni mbunge mzuri, basi mbunge mzuri anatoka CCM. Kama shida yako ni rais mzuri, basi rais mzuri anatoka CCM. Na kwa nini? Sababu CCM ni chama chenye sera imara. Kwa tunakwenda kuwahamasisha watu. Sasa ratiba yetu itakuwa kama ifuatavyo. Tutakuwa na asubuhi, tutakuwa na jogging kutoka Magoma mpaka sehemu moja inaitwa Makorora. Tutakuwa na kama kilomita 10 hivi. Baada ya hapo tutapata break fupi. Baada ya hiyo break tutakwenda kwenye swala la uchangiaji wa damu. Na kwa nini tunakwenda kwenye uchangiaji wa damu? Tunakwenda kwenye uchangiaji wa damu kwa sababu tukio hili tunategemea liwe na vijana wasiopungua 600. Vijana tu, ukiachana na wananchi wengine, kwa linaweza kuwa na watu zaidi ya 1000. Hii nguvu kazi ya watu 1000 kuiacha iende hivi hivi bila kuchangia damu tumeona kama haiko sawa sawa. Kwa tumeamua kutengeneza jambo kwamba tuchangie damu kwa ajili ya kusaidia vituo vyetu vya afya ambavyo vina uhaba wa damu. Lakini la pili, tutakuwa tumefanya jambo la kiibada. Kwenda kuchangia damu, kumpa mtu damu, kwenda kuokoa maisha ya mtu sio jambo jepesi, ni ibada. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Lakini baada ya hapo Tutakwenda kushiriki kwenye ujenzi wa shule ya sekondari pale Makorola. Daktari Samia Suluhu Hassan ampeleka fedha nyingi pale, na juzi mheshimiwa mbunge kaka yetu Timotheo Paul Mnzava alikuwa pale, naye amechangia baadhi ya vitu kuhakikisha jambo linakwenda. Kwa kilichobaki sasa ni nguvu kazi. Kwa sisi kama Umoja wa Vijana tumeona iko haja ya kwenda kushiriki ujenzi ule wa shule ile ya sekondari ya Makorola. Lakini kubwa zaidi sasa, ambalo hiyo ndio funga kazi, itakuwa ni mkutano wa hadhara ambao utafanyika pale. Mkutano wa hadhara huu ndio mkutano mkubwa wa hadhara ambao Umoja wa Vijana wameuandaa. Tutakwenda kuwaeleza wana CCM juu ya kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa iliyofanywa na mbunge wetu kaka yangu Mzava, kazi kubwa iliyofanywa na diwani wetu, madiwani wetu kwa maana ujumla wao, wenye viti wetu na wa vijiji na vitongoji. Lakini la mwisho kama nilivyosema ni kwenda kuhamasisha vijana kwanza kugombea, kwa sababu tunaamini wana uwezo, lakini la pili kushiriki kikamilifu kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kimsingi nitumie nafasi hii tena kuwaomba waandishi wa habari kwamba tumie nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu popote walipo kwamba tunakutana Magoma. Yaani jambo saa hizi tunasema tumezima zote, tumewasha kijani. Kwa sisi kijani yetu tunakwenda kuiwashia Magoma. Kwa hiyo niwaombe vijana wote popote walipo kushiriki kikamilifu. Nilisema mapema waandishi wa habari kwamba wasema mjenga nchi ni mwananchi. Kwa hiyo sasa jambo hili kwa sababu ni la vijana, maana yake atakayelijenga ni vijana. Kwa nitumie rai hii kuwaomba vijana wenzangu popote walipo kwamba wafanye kila liwezekanalo. Jambo ni moja na tunakutana Magoma, tunazima zote, tunawasha kijani. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!